Alia nini mpumbavu? Njoo. Kanyaga miwa si miwa si miti si miba si utafanya utajua mwenyewe. Njoo. Pumbavu wewe. Haya, kilichokukimbiza kule nini? Kwa hiyo mimi kosa langu nini? Wewe vipi? Mimi kosa langu nini? Tulia hapo hapo, tulia hapo, tulia hapo. Ngoja nikutoe miti. Sije nanili. Kosa langu mimi nini? Mimi nimekwambia hivi, kaa hapo malizia miwa yako, mimi nasubara kidogo na niona mimi mwenda wazima. Mimi chizi kama wewe. Takuzingua ujue. Unaenda hapo. Nitakuumiza ujue. Kunisumbua tu, unajua muda gani umenipotezea? Mambo gani sasa? Wewe mtu gani usieleweka? Wewe vipi? Jitu naongea na wewe kistaarabu unajifanya mwehu. Uelewi wewe chizi. Wewe unajifanya chizi sana kuliko mimi. Pumbavu nini? Sasa nisikilize habari moja. Hapa sasa hivi sikuachii hata ubanwe na nini, nakwambia hivyo. Vyovyote atakavyokuwa na iwe. Naletea mambo yako ajabu ajabu hapa. Alafu na kama mimi lofa mimi nilivyokufunga hii kamba. Twende huko utaelewa huko nyumbani. Na ukifika hapa kwenye banda moja kwa moja mbwa. Jitu nalipa uhuru linaleta mambo yake ajabu ajabu. Mambo gani sasa unaoleta? We vipi? We sasa hivi sikuamini hata kidogo. Mwendawazimu wewe. Muone. Sasa ndo nini? Ah, ungeumia, singeonekana mimi hapa ndo sina akili. Ungeumia. Sinaangalia hivyo mimi kwa hasira. Kaa vizuri, maana sio na akili hana akili tu. Oa, tulia. Sinichagulie pa kupita. Naona mimi ndo nitaka kupitisha. Pumbavu. Hii naiweka hapa ili mambo. Nakula sahani moja na wewe mbwa. Twende huko. Utanifuata mimi ninapoenda. Twende. Wewe vipi? Unaona mimi lofa. Haya, zama ndani. Zama ndani. Zama ndani. Fanya haraka. Fanya haraka. Wewe vipi? Nasema tulia. Kaa ndani. Wewe vipi? Formula ile ile. Unaletea mimi mambo yako ajabu ajabu hapa. Tulia. Sinizingue ujue. Mimi chizi kuliko wewe. Pumbavu. Leta mambo ya ajabu hapa. Wewe unaona mimi kama sijielewi. Mimi ninapokuacha pale mwenyewe nakuonea huruma, malizia miwa yako hii. Mimi naenda kusubala. Unaona kama mimi chizi. Na ukae kwa kutulia humo ndani. Usinipandishe wazimu wangu na mimi nikafungua banda nikaingia humo humo. Wewe vipi? Yaani kwa hiyo mimi huruma zangu ndo ziniponze. Wewe una wazimu wewe? Hivi unanichukuliaje kwa mfano mimi? Kwa hiyo mimi kosa langu maskini ya Mungu ni huruma yangu. Huruma yangu ndio iloniponza mimi. Kwa hiyo mimi kosa langu mimi kukuona wewe una njaa, nimekuchumia miwa, nakwambia bwana sikiliza, kaa pale malizia miwa yako, mimi najisaidia kidogo. Unaona unachelewa. Kwa hiyo kaanza kukimbia ukajua sitakupata, una wazimu wewe. Mimi sio chizi kama wewe bwana. Mimi ndo nakwambia kabisa hivyo. Tena tabia yako mimi sijaipenda. Leo ushaniharibia siku nzima, sijaingiza hata hela, nimepoteza hela kibao kwa sababu yako. Jitu gani hata stori sipigi na wewe. Natembea na mtu kama nipo peke yangu. Mambo gani sasa? Haya basi umefanya ulichokifanya maskini ya Mungu mwenyewe nimesimama pale napiga makelele. Eh? Unataka nionekane mimi sipo vizuri, sijakamilika. Nakwambia kabisa piga kelele tatu kwa chizi yake, we kimya. Jamani, mambo gani sasa tunateleteana sasa? Kwa hiyo ulitakaje? Huyo mtu aje haraka tu akia Mungu. Mimi hali kama hii tena nitashindwa. Bora aje anisaidie majukumu kama haya, mimi niendelee na ratiba zingine. Tena nakwambia kabisa hivi, sasa hivi tutazinguana. Kidogo sasa hivi ngumi na utulie huko. Umbwa wewe. Yaani bado tu unapiga miayo eti una njaa, una azimu. Mimi sijala hata kidogo. Wewe mwenyewe umeona. Huruma zangu mimi nimesema miwa hii yote ya maskini ya Mungu tumeiba miwa ya watu. Eh? Mimi nimeenda kabisa nimechukua miwa ya watu maskini ya Mungu nakupa wewe. Unaona mimi lofa. Wewe vipi chizi nini? Wewe vipi? Wewe uchizi wako nitakutengeneza. Nakwambia kabisa nitakutengeneza. Sitaki mambo ya kijinga. Mimi nipo vizuri.
We vipi? We jitu hata halina huruma hata kidogo, maskini ya Mungu, halina huruma na binadamu wenzake. Kisingizio uchizi, kisingizio uchizi. Mimi mwenyewe nati mbili hazijakaa sawa. Ukinizingua na kuzingua kuanzia sasa hivi. Na kwa taarifa yako sasa hivi sasa nikipata dharura ghafla tu napita huku. Sija hata kukuaga wewe. Mjitu gani hata halina huruma na binadamu wenzake? Mimi nakuonea huruma unaniona alofa. We vipi? Kaa kwa kutulia nakwambia hivyo. Asante babu. Kaa kwa kutulia kabisa. Hata alielewi jitu kama hili. Mambo gani sasa? Mimi nina huruma na wewe, basi na wewe nionee huruma kama binadamu mwenzako. Uone basi na mimi kabisa harakati zangu na fight napambana kwa ajili yako. Ona mpaka nimeongea Kiingereza. Unajua ninavyojisikia nikiongea Kiingereza mwendawazimu wewe. Kaa kwa kutulia nakwambia kabisa, tena nimelipata ng'aa pia. Pia. Nacheka kama mazuri yake ya Mungu. Roho inaniuma jamani. Changamoto gani hizi? Hata kama changamoto kweli ndo kama hivi kweli. Mambo gani ya kuonekana watu wandawazimu hatuna akili vizuri. Kijiji kizima hiki mambo gani sasa? Wewe vipi? Leo imeniuma unajua. Mimi nakwambia ukweli leo unajua leo tumeanza vizuri kabisa. Ndio maana mimi nikakufuata kistaarabu kama mtu mzima una akili zako timamu, nimekuja kukueleza hapa. Ukaniona kumbe unanichola tu. Kumbe unanichola, unaniona kama mimi bwege. Mpumbavu wewe. Ukisema ukweli nimechukia, sijapenda. Taarifa yako ni sijapenda, mimi nakwambia kabisa. Mambo ulionifanyia leo sio ya kibinadamu hata kidogo. Na utulie hapo. Maswala ya njaa njaa mimi sio usigelo wako. Kaa kwa kutulia, miwa uliyotafuna ile inatosha. Kwani ulishawahi kutafunaga miwa hapa tangu uje? Unaazimu nini? Leo tu umepata bahati maskini ya Mungu. Yaani huna huruma hata kidogo. Wewe unajifanya chizi kumbe akili timamu unazo. Sababu ukibana na mkojo unasema maskini ya Mungu. Pale njaa inakuuma umenieleza mimi mpaka nimejua, nimegosha miwa nimekupa. Unajifanya kuongea hujui akili huna. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Mimi mwenzako sipo vizuri. Shauri lako, wewe niamini. Siku mimi nitakuchenjia utaniona wewe sasa ndo utaniuguza mimi. Wewe ndo utaniona mimi mzima sasa. Mimi nikiamua mimi chizi mbwa wewe. Leo umejua kuniadhibu kwani kwa kosa gani? Wema wangu na huruma zangu ndo zinakufanya mpaka naniliu. Na maskini ya Mungu alafu sijakufunga wewe Mungu wangu wewe. Lakini sawa upo bandani unisumbui. Pie. Pie unisumbui. Pie. Mimi bwana kwa Mungu vitu vingine yani kama vinachekesha lakini vinaumiza. Roho imeniuma na ukae utulie hapo. Mimi naenda zangu ndani na ratiba zingine. Sasa hivi nikipata dharura, fya, hata unioni hapa. Unazingua bwana mwanangu. Mimi ndio maana nikakwambia hivi, kaa nyumbani muangalie kwa makini. Acha mimi niendelee na majukumu mengine. Umefanya nini sasa hapa? Unakuja unasema kabisa, unakimbiza kabisa kitambi chako. Katoroka, katoroka sasa tunampata wapi sasa? Kichaa kama yule tunampata wapi sasa hivi na wewe mwenyewe unajua Umeyumba mwanangu. Mimi nakwambia ukweli, umeyumba.
Sio swala la kulaumiana sasa, inabidi twende sasa tukamtafute.
Yaani mimi sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe umezingua. Kwa sababu gani? Mimi nimesema hivi ubaki nyumbani ili muangalie yule, mimi niendelee na majukumu mengine. Unashindwa kusimama kwenye nafasi yako. Hivi kichaa kama yule anakuzidi nguvu wewe? Anakuzidi akili wewe?
Mimi nilienda msalani, sasa sio kunizidi akili.
Tunaanzia wapi sasa? Tunaanzia wapi ili tumpate baba kama yule? Eh? Mbona vitu vingine rafiki yangu anafanya vile vigumu? Tunafanyaje sasa mwanangu? Tunafanyaje? Muda unazidi kwenda. Hebu twende basi, fanya haraka. Niongoze
Huku.
Kama nimeua bwana.
Vitu vingine unatakiwa kutumia akili. Yaani na jimuli lote hilo unashindwa kutumia akili rafiki yangu.
Mimi nishachoka bwana. Wewe muda wote mimi. Umeona laumu laumu tu.
Sasa mbona unakaa hapo?
Ah, mimi nimechoka bwana.
Jamani. Sasa mimi na wewe nani ambaye anatakiwa kuchoka kihaki kabisa? Mimi na wewe nani anatakiwa kuchoka? Kwa kazi gani ulioifanya wewe? Mimi umenikuta shambani pale. Unajua kabisa muda ambao mimi nimetoka nyumbani nimeenda shamba. Wewe kazi yako kukaa tu nyumbani kumwangalia wewe kichaa, unasema umechoka, umechoka, umechoka nini sasa?
Sasa unaona ile kazi ndogo? Wewe kumwangalia kichaa unaona kazi ndogo? Wewe mbona hujachagua wewe kumwangalia afu mimi nikaenda shambani?
Kwa hiyo haya poa, wewe unanilaumu mimi kwa kosa gani sasa? Inuka basi twende tukamtafute huko unaposema wewe kakimbilia sio kafanya nini? Twende basi. Sasa unachoka, unachoka mimi na mimi jamani, mimi sasa haya na mimi nikichoka tunafanyaje? Wewe ndo unazungumza maneno hayo. Leo hii kazi nyepesi nimechagua mimi kwenda kufanya, alafu wewe nakupa kazi ngumu, si ndio? Yaani wewe kukaa tu nyumbani kumwangalia wewe kichaa unaona kazi ngumu, si ndio? Hivi wewe kwa uvivu uliokuwa nao wewe, kwa shamba gani ambao unaweza ukalimaliza wewe ndani ya muda? Eh? Wewe mimi nimeangalia wewe ni mvivu. Mimi na wewe nani anayefanya kazi? Mimi ndo nafanya kazi. Wewe ni mvivu. Ndio maana mimi nikaona hivi ili nisikusumbue ndugu yangu. Usione kama nakupa adhabu. Bora ukae nyumbani muangalie wewe kichaa basi mimi naendelea na majukumu mengine. Sasa hivi tena hapa unaniona tena mimi lofa. Unaniona mimi tena sifai, akili sina. Hivyo wewe mwewe.
Wewe ulileta huo mswada huo wa kujadili nani aende shambani nani amtunzie yule kichaa. Uliuleta huo mswada? Si uliamua tu kwa vile umechagua kazi rahisi wewe ukaniambia wewe kaa na huyu kichaa. Wewe unadhani kutunza kichaa kazi ndogo? Huko Ulaya Muhimbili watoto wanaotunza vichaa wanalipwa hela nyingi kuliko kazi nyingine. Maana yake nini? Ukiona mshahara mkubwa hiyo kazi ngumu.
Jamani, sasa mswada gani ambao uliutaka wewe? Eh? Vitu vingine unatakiwa kutumia tu akili kama mtu mzima. Angalia hata vidole hivi vyenyewe havifanani, vimetofautiana kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu hatuwezi kuwa sawa wote tufanye jambo moja tu ili kwa sababu gani?
Wewe unajua yote nilikopo napitia mimi nikiwa nayo. Ngumi yule mimi ananipiga migumi yule. Wewe unadhani kichaa, mshasema mtu kichaa, haelewi. Muda mwingine ananishikia mimi hadi kisu. Au unaona kazi nyepesi hiyo?
Kwa tunaenda twende.
Twende.
Tende Arua. Twende sasa, mbona umesimama?
Oya.
Jamani.
Kazi yenyewe inaweza ikafa ujue.
Kwa hiyo unataka tupigane?
Unaweza.
Eh?
Unaweza.
Au unataka tupigane?
Ah, unaweza.
Jibu swali. Ah, mimi nakuuliza tu. Unataka tupigane? Eh?
Unaweza.
Twende bwana, acha mambo yako ajabu ajabu.
Unaleta habari kama hizo. Sote tunapelekeshana kazi tunafanya wote. Tunacholipwa wote tunalipwa sawa. Wewe habari za kukoromeana hivyo kama mimi labda nimezidi mshahara au vipi? Twende.
Tende Arua, twende wewe si ndo unapajua mimi. Jamani, mimi nitakupeleka shamba. Twende bwana.
Oa nitakubeba.
Twende basi, twende, twende, twende fresh, twende. Tumalizane na hili, twende.
Sio kama hivyo sasa.
Haya, poa, twende.
Wewe vipi?
Umebadilika sana. Huko nyuma hata ukuwa hivyo wewe. Yaani mwanangu wewe si hata upoje si. Ah. Na mambo mengine hayo unasababisha vitu vya makusudi makusudi nafanya makusudi. Tukae hapo tujadiliane vitu vya msingi. Sio tunaendaenda tu kama miguruwe. Wewe vipi? Hivi ndugu yangu, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu tusifanye mambo ya kitotototo hapa. Hichi tunachokifanya tunajikuta tunatwanga maji kwenye kinu. Eh? Mambo yatakuwa mengi tu. Tuongee vizuri, tuache utata. Mimi na wewe ni ndugu tu, tuache utata. Eh? Ilikuwaje kwaje mpaka akatoroka? Eh?
Mimi leo tangu asubuhi nilivyoamka, yule jamaa leo naona aliamkia upande wa kulia. Ana mbwembwe zake zote zile aliacha. Mimi nikaona ile fresh katulia. Mimi nikamuonelea huruma maana alivyokaa alikuwa anatia huruma. Mimi nikamfungua kamba. Sasa una sonya sonya nini? Mimi sina kuelezea ambacho umetaka nikuelezee. Nimemfungua kamba nini? Fresh akatulia. Tumefanya shughuli zote yani. Nimemwagiza vitu, kaenda kuleta. Tulikopo tunapika wote. Yaani hapo sijui kama hatujarudi kule tukakuta sufuria yenyewe nayo imeungua. Yaani katulia yani. Nikaona hawa kapona. Nimetoka nikaenda zangu msalani. Narudi nakuta kazi nilompa ni pale hakuna kitu. Yaani nimekuta vitu ambavyo nilimpa. Mwenyewe hayupo. Nachungulia upande wa pili nakuta kishati kile kinapepea. Ah! Kabidi nitoke nduki na mie.
Nimekikimbiza wapi? Nikaona kazi ya kumtafuta mtu peke yako sio kazi. Yaani ni nzito manake. Nikaona bora wawili kuliko mtu mmoja. Ndio nikakufuata wewe shambani kukupa taarifa ili tuzunguke wote.
Hivi una akili timamu wewe? Yaani wewe una akili timamu nakuuliza? Mimi nilijua utanieleza sababu gani sijui maskini ya Mungu. Kwa hiyo hapo nikisema na wewe tena umeanza kuugua uandawazimu, uchizi huo, ndakuwa nakukosea. Eti kabisa wananiambia mimi oh, nimemfungulia kamba sijui kimefanyaje hivi na hivi. Hivi wewe una akili timamu wewe? Lini yule tumemfungulia kamba? Yule mpaka akienda chooni tunamfunga na kamba pale chooni, anafanya mambo yake, anatengeneza tengeneza huko kikamba kinaning'inia. Kwa sababu gani? Hatumwamini. Haaminiki hata kidogo. Wewe leo hii umeenda kumfungua, umeenda kupika naye nini maskini ya Mungu yule? Eh? Haya, tena maelezo yako unaelezea kabisa. Nakuja kuangalia hivi simuoni, naona kishati kitu kinapepea. Hicho kishati ndo kilikuwa kinaelekea shambani nilipokuwepo mimi. Kwa nini nisingekifuata iko kishati? Wewe mpumbavu. Wewe vipi? Unasema kabisa vitu rahisi rahisi, kama vipi sijui leo yupo mapolini upo. Kwa nini hujanipeleka kwenye hayo mapoli? Nini? Wewe ulichokifanya ni kitu cha kipumbavu. Mimi nakwambia ukweli kabisa. Hii kazi umeitaka wewe, unaniambia mapoli mapoli baba, tangu tulipotoka huko hatujaona mapoli. Kwa nini hatukuingia kwenye mapoli? Unanipeleka kwenye njia by njia. Kwa vipi mpaka naongea Kiingereza? Unajua najisikiaje mimi nikiongea Kiingereza mpumbavu wewe? Kwa vipi? Kwa hiyo tunafanyaje bwana? Mimi hapa sikuelewi bwana. Hizo sababu zako hazina maana yoyote na mindevu yako.
Oa. Vichwa vinakuhusu muda wote, naona wanapoelekea sasa. Ni mpumbavu, si ndio?
Mimi. Ah, wewe. Ndio kwa sababu hicho kifanya ni kitu cha kipumbavu. Ni upuuzi mtupu mimi nakwambia. Mimi sio mnafiki. Mimi sio mnafiki. Moja kati ya watu ambao sio wanafiki duniani, sio Tanzania, duniani mimi hapa, moja hapa. Kwa hiyo mimi nakwambia ukweli, nakuchana. Mwanangu umezingua. Vipi? Unaenda kumwamini kichaa, unamwamini nini kichaa?
Kama kapona je.
Tunafanyaje? Ah.
Tunafanyaje unaniuliza mie? Kwani si ndio ulioamua oh tupumzike hapa? Mimi nashangaa afu unajiita mkulima, mkulima gani? Tumetembea kidogo tu, oh tukae hapa tupumzike kwanza tujadiliane vizuri. Tujadiliane vizuri ni yule si kazi hapa kumtafuta. Hapo mimi mkulima. Wewe mkulima unaweza kulima shamba la eka 2 wewe.
Oa, babu, sikiliza nikwambie kitu. Tusitukanane. Kwani tunalima njia, tunalima kichaa hapo ambayo tunamtafuta. Hayo mambo mengine si taaluma yako mwenyewe. Sina bana, wewe nimesikiaga wewe professional vichaa. Inuka tuondoke, twende ukanionyesha hilo pale ambayo kichaa kajificha, tujue tunafanyaje. Bana wewe, tuondoke bwana.
Ah, chukulia unaniweza. Oa babu. Hii safari hiyo ndio imeishia hapa. Mimi kwa kidonda hiki kwenda kumtafuta yule chizi wako. Mimi hapa najichechema chechema narudi zangu maskani ujue. Utajua mwenyewe yule chizi wako nampatia wapi.
Ha? We mwewe. Kaza wewe mtoto wa kiume wewe. Unanyekanyaka tu, unanyekanyaka tu. Eti unasema kabisa mimi safari ya kumtafuta chizi wako kwanza umenikosea. Mimi chizi wangu yule. Wewe mpumbavu wewe. Wewe mwili lote wewe unakaa unanyekanyeka kidamu kidogo tu, kama kutoka kidamu kidogo tu iko. Wewe vipi? Tumia mwili wako vizuri wewe, tumia mwili wako vizuri wewe. Wewe vipi umepata bahati umekuja huku polini huku unapata kazi kama hizo unashindwa kuzitumia. Kuna wenzako hapo huko mjini huko wanafanya kazi tofauti. Mili kweli wanaitumia lakini katika mazingira tofauti. Mazingira tata. Wewe mtu umepata bahati hapo kumlika tu unakaa tu nyumbani maskini Mungu, unakula, unakunywa, unalala, unamwangalia chizi tu ule basi. Unashindwa. Hamna kunyekanyeka bwana. Wewe mtoto wa kiume, kwanza mtoto wa kiume. Cha pili una mwili. Tumia mwili wako vizuri bwana.
Oa, oa, oa. Mimi sio mtoto wa kiume. Mimi mwanaume, gentleman yani. Meni. Sio mtoto wa kiume, mwanaume. Wewe unamjua mtoto wa kiume nani? Au nikuonyeshe michezo ya watoto wa kiume?
Sasa wewe una
Nikuonyeshe michezo wanaofanyiwa watoto wa kiume?
Iwe ndo iwe last time, wazungu wanasema mara ya mwisho kuniita mimi mtoto wa kiume, mimi mwanaume. Sawa? Oya babu.
Hiki jamaa kibishi hiki. Wambishe. Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hapa kama jeshini hakuna kurudi nyuma. Yaani jambo hili maji tushavulia nguo sharti tuyaoge. Maswala kuna uso unapiga passport size sitaki. Hii mwendo chapa ulale baba. Mpaka tumkamate hapa kwa sababu wewe ndio uliopanga wewe. Wewe inawezekana kuna njama umeingia, kuna dili wewe ya kupiga hela kupitia yule mwendawazimu yule. Sikiliza, hii damu hii baba, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Labda mimi nikufundishe jambo hivi. Kwa wenzako wazungu wakikutana na changamoto kama hizi wanalamba, hamna changamoto yoyote ile, wanatengeneza mazingira mengine yoyote, wanaendelea na safari. Wewe vipi? Hamna kurudi nyuma hapo bwana. Mimi usinikatishe tamaa kwa sababu jambo umelitaka mwenyewe. Mimi kwanza hapa sijala chochote nakwambia tangu asubuhi. Bora wewe nyumbani uko umekaa. Wenyewe tena umenieleza kabisa kule. Tumepika na sijui sufuria kimefanyaje. Ushakanyagia wewe na kijasho kinakutoka. Wewe vipi? Hapa hamna kurudi nyuma, lazima tumpate. Mimi nakwambia kabisa kama vitu tutagombana. Mimi mwenyewe chizi, yani mimi chizi sio wa kulazimisha kama yule. Mimi chizi automatic kabisa. Ni ukoo wetu ukoo mzima hakuna mtu aliyewahi kuwa chizi kama mimi. Sasa kaa kwa kutulia. Mimi nakwambia kabisa. Usinikoseshe hela mimi kwa mambo yako ya kipuzi puzi. Ile kazi ile baba. Wewe vipi?
Afu babu, bwana nikuulize kitu. Maana umeng'ang'ana ng'ang'ana hela hela. Yule msukule wako nini? Wewe na yule mzee wako. Maana sikuelewi kila dakika hela ile hela hela hela. Tuelezane sasa hela hiyo inapatikana vipi? Kama yule ndo analeta mazao kule polini tuambiane basi.
Kwa hiyo wewe unataka kutoa siri za kambi, si ndio?
Siri siri gani? Mbona mimi hujaniambia?
Mimi na uchawi wapi na wapi? Wacha bwana habari zako, usilete mambo mengine mengine hapa. Ha? Sikiliza nikwambie hapa kitu kimoja. Hiyo damu hiyo sijifanye kunizuzua zuzua mimi. Kama unajiona umetoka damu sana. Tukimaliza safari hii hela nitakayopata naenda kukuchangia damu. Si unasema umepoteza damu wewe. Unaonea huruma kwa damu gani uliokuwa nayo hapa? Damu yenyewe kwanza nyekundu. Ungekuwa unataka ile damu nyeusi nzito ningesema kweli damu kweli mshipa umekatika. Wewe kukata na kijimti si majani gani amekuchanja tu hayo kidogo. Una akili zote unajifanya umechizika kabisa. Mechizi wewe. Wewe vipi? Damu kama hiyo wenzako tunalamba tu, tunalamba tu. Tunaendelea na mambo mengine. Wewe vipi?
Unaweza?
Nini?
Unaweza? Ah, unataka tuvurugane?
Ajira wewe imekushinda. Umeichoka ajira. Mimi nakwambia kitu kimoja hivi. Ha? Usione wewe unalopoka lopoka tu na jimuli lako kwa sababu ajira unayo. Yule ndiye anakupa ugali yule. Sichukulie poa wewe. Masuala ya kudharau dharau vibarua vya watu sitaki. Sitaki bwana mambo yako. Acha kazi uone kazi kupata kazi. Wewe unaazimu, unaona raha tu mwenyewe kuishi. Wewe vipi? Wewe mtoto wa kiume kaza baba, kaza.
Oa babu. Tula. Wewe si mpolipoli.
Sio kivile sana.
Wewe si mpolipoli. Ah, tafuta dawa tuweke hapa ili tuendelee na safari. Wewe si mpolipoli, tafuta dawa sasa tuendelee na safari.
Kwani sikiliza, iko kidonda kidogo tu mjomba na nini ndugu yangu. Iko kidonda kidogo. Tusi ndani yetu tusipeane ajira zingine zisizokuwa na malipo. Hapa kazi yetu sisi kumtafuta tu yule kichaa jamani. Masoa mimi kutafuta tena dawa kwa kidonda gani jamani ulichokuwa nacho? Unazalilisha mtu yote hapa akipita akikuona na jimuli kama hilo, unalopoka vitu kama hivyo kidogo atatutoa sisi akili. Kwa Mungu. Hapa hiyo laana, mimi nakwambia kabisa laana. Sio kamwacha hivi hivi yule mtoto. Sikiliza, jikaze, umesikia? Mimi nipo pamoja na wewe. Wewe wala usijali. Tusifikie pabaya.
Cha kichaa, kichaa mwenzako nini? Oa.